Okay, mtazamaji wa Bongo5 tunaye Hamisa Mobetto na leo amekula dili nono hapa.
Hamisi na nini?
Kwa sababu mimi naamini naweza nikafanya kazi yoyote tu, ili mradi iwe tu iwe legal. Mimi ni balozi mzuri kama ulivyosikia general manager wangu hapo alivyosema kwamba Hamisa ni mchapakazi. Kwa hiyo mimi huwa nafanya kazi na watu wengi ambao wananipa mimi kazi huwa hawajutii kwa nini wamenipa kazi. Kwa hiyo yeah.
Hamisa Mobetto kwenye picha ambayo anaonekana hapo kwenye bango, watu wamekuwa na maswali mengi sana. Unaweza kuwajibu mashabiki zako, maybe yale mabango yataonekana mtaani au ile bango, kwa nini Hamisa Mobetto yupo kwenye bango?
Kwanza nipo katika yale mabango sababu ni balozi wa Dar Ceramica Center, na pia haya mabango yapo katika kila branch ya Dar Ceramica hapa nchini Tanzania, na tuna ma branch mengi tu hapa nchini. Kwa hiyo na hiyo bango ni special kwa ajili ya kampeni yetu mpya ambayo inaitwa Kula Nane. Kula Nane ni kampeni ambayo itakuwa ipo kwa kipindi cha muda wa miezi 3, na ni kampeni ambayo ina upunguzo la 8% kwa bidhaa zetu, ambapo kama balozi na kama lazima niwepo katika bango.
Unawezaje kujigawa? Tunamuona Hamisa Mobetto huku anatangaza nywele, wakati huo pia anafanya deal za Bolt na nini. Sasa hivi kampuni hii inakuwaje? Hamisa Mobetto anaweza kufanya hizo zote kwa pamoja?
Inawezekana. Unajua kama mama naweza nikasema ni kwamba kila kitu napanga katika wakati. I have my own timetable ambapo mimi nakuwa naweka ratiba zangu vizuri na kazi zinakuwa haziingiliani na kila jambo linafanyika katika wakati sahihi. Yeah.
Swala la kizushi muziki pia unahitaji muda, unawezaje?
Nayaweza yote hayo, nayaweza.
Okay, Hamisa, umekuwa balozi wa Dar Ceramic Center. Pengine sasa kuna platform rasmi wamekupa jinsi ya kufanya kazi. Wewe binafsi sasa unafikiriaje jinsi ya kufikia wale ambao watakuwa ni walengwa?
Sorry, sijaelewa nini?
Yaani wewe binafsi unafikiria jinsi gani ya kuweza kuwafikia wale walengwa ambao watakuwa wanahitaji bidhaa za Dar Ceramic?
Kama nilivyosema hapo awali, Dar Ceramica Center ina branches nyingi sana hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hata baadhi ya watu wa mikoani wataweza kupata bidhaa hizi, na wa Dar es Salaam tuna branches nyingi sana. Kwa hiyo upatikanaji wa bidhaa zetu sio mgumu, kwa sababu kila kitu kina hatua zake, naweza nikasema. Yeah.
Okay, maana yangu ilikuwa kwamba wewe sasa wale ambao watahitaji bidhaa utawezaje kuwafikia?
Mimi ni balozi, sipo katika upande naweza kusema wa sales, lakini katika kampeni yetu hii ya Kula Nane ambayo inaendelea katika miezi 3, ambayo ni kila Jumamosi kunakuwa kuna punguzo, na kila Jumamosi na kuwa nipo katika moja ya branches zetu nchini Tanzania. Kwa hiyo of course tutakapotangaza kwamba Jumamosi hii nitakuwa sehemu gani, wateja wa eneo hilo wanaweza wakafika na watanikuta mimi na nitahudumia. Yes. Maswali binafsi leo sijibu.
Umekuwa mtu ambaye brand yako inazidi kukua kwa kasi siku hadi siku. Ni kitu gani ambacho wewe unahisi mpaka brand yako inazidi kukua hiyo?
Mi nadhani ni uchapakazi. Ukiwa unafanya kazi na unafanya kazi ya mtu, mtu anapokugea kazi yako anakuwa anategemea kwamba utaifanya vizuri. Na ukifanya vizuri, kitu kizuri huwa kinatembea. Unajua kabla ya kampuni hii kufanya kazi na mtu lazima watamuuliza mtu ulifanyaga kazi na Hamisa ilikuwa vipi? Kwa hiyo obviously inakuwa ni feedback, na of course na ni impact pia kampuni ambayo inakuwa inapata pale endapo wakianza kufanya kazi na mimi. Yeah.
Cha mwisho, nini afanye ambaye anataka kuja kufanya biashara na Hamisa Mobetto au uwe ambassador wake, kitu gani ambacho inabidi azingatie?
Hapo inabidi aende kwa manager yangu. I have a manager, his name anaitwa Max Rioba. Amechelewa tu, alitakiwa awe hapa, nadhani labda foleni, lakini biashara zangu nyingi zinapitia huko. Of course kuna email on my Instagram account, kama mtu anahitaji kufanya kazi na mimi atatu email na vitu vingine. Yeah.
Asante sana Hamisa.
Nashukuru sana.
Part ya Hamisa Mobetto ni nini katika advertisement au
Nadhani kila mtu anajua kazi ya balozi ni nini. I think hata ukigoogle unajua kabisa balozi inakuwa nini, lakini mimi nyingi sana especially kwa kipindi cha miezi 3 ambapo tuna kampeni yetu ya Kula Nane. Kwa hiyo nitakuwa naenda mikoani, nitakuwa naenda kwenye kila branches ambayo sisi kama Dar Ceramica tunayo. Yeah. Yeah.
Okay. Hamisa, au kuonekana kwenye birthday party ya
Naomba maswali personal sijibu, sio kwa leo. Yeah, nipo kwenye kazi ya watu, brand ya watu, haitokuwa vyema.
Okay.
Yes.
Music yako imekuwa ni muziki ambao unazidi kusambaa kwa kasi sana, lakini tumeona Hamisa ni mtu mwenye mambo mengi sana, mitindo, music, lakini pia hata kulinda brandi za watu. Unaweza vipi kumanage muda wako?
Mnaweza kama mama, kama mfanyabiashara pia, na kila mtu ana timetable yake. Najua wakati gani natakiwa niwe na watoto wangu, wakati gani natakiwa niwe katika duka langu la Mobetto Styles, na wakati gani natakiwa niwe kwenye muziki, na at the same time wakati gani natakiwa niwe katika ubalozi. Kwa hiyo nadhani kila kitu ni timetable. The way you set your timetable, the way it will be. Yeah.
Sasa hivi batabata zinapungua, ni kazi zaidi.
Kwanza mimi sio mtu wa bata. Nadhani hilo kwa kama mnanifahamu mnajua sio mtu wa starehe, na starehe sio kitu ambacho mimi ni hobi yangu sana, kwa sababu sitokagi out sana, sinywi pombe pia. Kwa hiyo yeah, starehe is never on my list. Yeah.
Kitu gani ambacho ukiwaga nyumbani unapenda sana kukifanya tukiachana na
Ku spend time na watoto wangu. Yaani mimi muda wote naopata nyumbani unakuwa kwa ajili ya watoto wangu, kwa sababu nikienda katika shughuli zangu wanakuwa hawanioni na wao wanakuwa shule.
Ni kitu gani kwenye Instagram ambacho ukipata yako